Agosti 28 mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi CCM kilizindua kampeni zake za uchaguzi wa madiwani, wabunge na uraisi katika jiji la Dodoma. Toka kuzinduliwa kwake hadi leo Septemba 23, yapo matukio kadha wa kadha yaliyofanywa na mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Daktari John Pombe Magufuli, ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwananchi Digital tumekukusanyia matukio hayo na kuyaita kali za JPM. Kwanza ni viwanjani. Katika headline nyingi za magazeti na mitandao ya kijamii utakutana na maneno kama vile nyomi, mafuriko, kimbunga na mengine mengi yakieleza namna maelfu ya watu ama umati mkubwa wa wananchi waliojitokeza kusikiliza sera za CCM na Daktari John Pombe Magufuli. Kama hiyo haitoshi, kali nyingine ni jinsi mgombea huyo alivyokuwa anapokelewa kwa kelele, shangwe na vifijo, huku wananchi wakishindwa kuzuia hisia zao.
Buzuruga oye! Mlemara abakuli amang'ana mbuya amang'ana mazomu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Muleba oye! Muleba oye! Maendeleo oye! Maendeleo oye! Barabara oye! Umoja oye! Mshikamano oye! Na Mungu wetu oye! Muleba oye!
Mkono namna hii, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, mkono na punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Gari yenye bendera sasa, gari yenye bendera.
Katika upande wa burudani, kali ya JPM ni pale alipochezeshwa singeli, alipopiga tumba jukwaa moja na bendi ya Toti na matukio mengine ya kuwavulia kofia wasanii.
Rais waonyeshe, we waonyeshe unapocheza waonyeshe, we waonyeshe, rais waonyeshe, we waonyeshe unapocheza waonyeshe, we waonyeshe, wanakuwaonyeshe, we waonyeshe.
Nasema wapinzani watetereke sana.
Magufuli, Magufuli, bado tuna imani na wasaidizi wako baba, bado tuna imani.
Hata hivyo, pamoja na kuendelea na kampeni zake, Daktari Magufuli akatumia muda huo kama rais kutatua kero mbalimbali za wananchi.
Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha. Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nikafurahi nikasema maendeleo hayana chama. Tula pamebadilika, lakini niulize kwanza, hicho kituo cha afya nilichokichangia milioni 10 kiko wapi?
Pale nyuma kakione.
Kina vyumba vingapi?
Hatujaonyeshwa.
Unajua nataka niulize zisije zikawa hela zangu zimeliwa.
Mheshimiwa, nenda kakione.
Na DC nataka unieleze hiki kituo cha afya nilichangia milioni 10 hapa, si ndio jamani?
Ndio.
Nataka nijue kimefika stage gani.
Kituo cha afya kinatakiwa kiwe na majengo 6, lakini unapokuwa na jengo la OPD unaweza kuanza kutoa huduma za nje wakati unasubiria majengo mengine. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Hilo la OPD limefikia stage gani?
Iko kwenye linta, tunataka tu kupaua sasa.
Na hela za kupaua zipo?
Ndio tumeweka kwenye bajeti kwa halmashauri ya mwaka 2021.
Na ndugu zangu wa Oye,
Ndio maana nawaeleza Kigoma, tujiepushe na matapeli wa siasa. Kwenye siasa matapeli wapo.
Zilitangazwa tenda hapa. Tenda zilipotangazwa zilikuwa za kifisadi, gharama ikawa kubwa kuliko wanavyoita engineers estimate. Ule mradi ukawa umefutwa kwa ajili ya kutangazwa upya. Nataka niwaeleze ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nataka niwaahidi ndugu zangu wa Itigi, tutaanzia hapa Itigi kwenda hivi. Kwa hiyo tutaweka makandarasi wengi kama tulivyoweka makandarasi kwenye barabara ya Tabora kwenda Mpanda. Halo Mheshimiwa Jafo, ujambo?
Jambo, shikamoo rais wangu.
Marahaba, habari yako?
Njema Mheshimiwa Rais.
Uko wapi?
Niko jimboni Kisarawe katika kampeni Mheshimiwa Rais.
Haya, mimi niko Uvinza hapa.
Ndio rais wangu.
Uvinza tulitoa ahadi kutengeneza barabara ya kilomita 10 kwenda Uvinza mjini.
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Kupitia TARURA wanatengeneza kilomita 1 tu.
Ni kweli.
Nimeshatoa maagizo
Ndio rais wangu.
TARURA uwaletee bilioni 5 wamalize kilomita zote 10 za kwenda Uvinza. Sawa waziri?
Sawa rais wangu, nimesikia agizo linatekelezwa rais wangu.
Haya, kesho utekeleze hizo fedha, umletee meneja wa TARURA wa Uvinza ashughulikie hii barabara, aweke makandarasi. Nataka lami wananchi wa enjoy. Na ahadi yangu ya mjini ilikuwa kilomita 8, sasa nitatengeneza kilomita 10. Mkae hapa kuanzia leo, sisi tukiondoka, mchague baadhi ya barabara hapa zitakazotosha kwenye kilomita 10.
Ndio mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa Rais.
Tangaza tenda mwezi huu.
Ndio mheshimiwa.
Pesa usiulize, mimi nitatoa pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi za mjini. Nataka wananchi wa hapa Urambo muoge maji ya Ziwa Victoria. Profesa Michembe yupo kwenye msafara huu? Mwambie aje hapa nitoe maagizo hapa hapa tumalizane hapa hapa. Au mnaonaje jamani? Zege hailali. Nataka kituo hapa cha Nguruka, niliahidi kituo cha Nguruka kupandishwa hadhi kutoka kwenye kituo cha afya kwenda kwenye kituo kikubwa zaidi, ili kiwe kinafanya operation hapa hapa, madaktari waongezwe, kwa sababu wananchi wa hapa ni mbali kwenda makao makuu ya wilaya. Nataka mkatekeleze hili. Sawa Profesa?
Sawa mheshimiwa, itafanyika.
Haya, asante sana.
Uchaguzi wa madiwani wa bunge na urais nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambapo kwa sasa vyama mbalimbali kikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea kuchanja mbuga huku kikinadi sera zake kisayansi, lengo likiwa ni kuomba kura kwa wananchi ili kiweze kurudi tena madarakani. Peter Isoni, Mwananchi Digital, Dodoma.